DC wa CCM, usiogope kushughulika nao kule, na mimi nakuamini sana. Mimi historia yangu, niliingia siasa mwaka 99, lakini nilipita udiwani bila kupingwa. Nikaenda nikagombea wenyekiti wa halmashauri, nikashinda kwa mbali. Niliwabana wezi pale, haikupita miezi 6 wakanifukuza, wakanifanyia firigisu, madiwani wa CCM. Lakini sikukata tamaa wala sikuhama. Siku niliyofukuzwa wenyekiti wa halmashauri, mtu wa kwanza kabisa kuja kunishawishi niondoke CCM alikuwa ni Dr. Slaa. Alipanda ndege kuja kunishawishi. Mimi kule Usukumani ni chifu, nilikuwa nawaona hawa wazee wanafanya fanya hapa, natamani niwaambie wakae pembeni nikushike za kwangu. Nikamwambia Dr. Slaa, mimi najitambua, niache nibaki. Sikukata tamaa, sikujiuzuru, na wakati huo nilikuwa nakaa China, lakini sijawahi kukosa mkutano hata mmoja wa madiwani. Natumia nauli ya milioni 2, milioni 3 kuja kulipwa posho ya 120,000. Sikuwaangusha watu wangu. Na nikwambie, nazungumza haya, huu mfano uelewe vizuri, na wana CCM mko hapa. Humu ndani yetu CCM, mtu anayefanya kazi vizuri hazikosi firigisu. Mimi nilihukumiwa na chama siku moja, kamati ya siasa, kamati ya maadili, halmashauri kuu na kufukuzwa. Lakini nikamwambia huyu sitoki, mimi na kadi yangu mfukoni. Baada ya mwaka mmoja ukaingia uchaguzi wa mwenyekiti wa mkoa. Rais Kikwete akaniambia nenda kachukue fomu. Mimi ndo nilikuwa mtoto, wote niliogombea nao wanane ni wazee, watu wazima na vitambi vyao. CCM oye! Katika kura 2400 nilikosa kura 9. Nikawa mwenyekiti wa mkoa kwanza wa mfano. Hayupo mwenyekiti Tanzania aliyefanya kazi kama mimi wa mkoa. Wanafahamu. Ukiangalia kwenye uchaguzi wa 2015 ni mkoa wangu peke yake ulio na madiwani wawili, wengine wote CCM, kila kitu ni CCM. Lakini mheshimiwa aliyekuteua mimi ndo nimemtengeneza, nilikuwa mwenyekiti wake wa mkoa. Na unajua mwenyekiti huwa astaafu, unaacha kazi lakini jina, hata akinipigia leo rais ananiitaga mwenyekiti. Piga makofi kwa mwenyekiti. Sasa nimefanya kazi vizuri sana na mheshimiwa rais wetu. Haya anayoyafanya sio ameanza akiwa rais, amekuwa hivi toka akiwa waziri, lakini toka shule. Hiyo ndio tabia yake. Sasa najua kushughulika na maisha ya wanyonge lazima mabepari wakuchukie. Nyinyi watu wakulima masikini wenzangu, kwa hali ninayowaona hapa, msije mkadanganya, muongeni mkono Magufuli. Kuna watu wana maneno mazuri matamu, lakini wana mtandao hawawezi watupu. Ndugu, wajomba, shangazi wamewekana kwenye mataasisi ya wezi. Alivyoingia Magufuli akasema anashughulika na wezi kwanza. Akaanza kutumbua majipu, kutumbua majipu, kutumbua majipu, kutumbua majipu. Akatumbua mtandao wa wezi ambao wengine ni viongozi wa chama kina Mbowe. Baada ya kuona sasa hawana pa kushika, wameanza propaganda. Rais Magufuli hawapendi Wachaga. Rais Magufuli hawapendi watu wa kaskazini. Jamani, msidanganywe. Na hii leo imejidhihirisha. Sijui kama wewe ni Msukuma, labda wamekubatiza kabila au wewe ni Msukuma. Huyu ni nani? Tena hebu jiulize, kutoka kwenye udiwani mpaka mkuu wa wilaya, halafu mtu anakuja anatuletea propaganda, Rais Magufuli anapendelea kabila, hawapendi watu wa kaskazini. Ni kweli ndugu zangu? Haya, unaenda kukutana na jirani yako pale Jerry Muro. Jerry Muro ni Msukuma, Machame kule kule anakotoka Mbowe. Sasa kijana yeye fanya tena, shughulika na huyo kijana mwenzio. Na mimi nawaamini, nilicheka sana baada ya uteuzi, nilimwambia rais tutawasikia tu, na mimi nawaamini, kashughulikeni nao. Jerry Muro kwa Nasari, wewe shughulika na Mbowe mzee. Na sisi watu wa majukwaani tupo, tutapambana nao. Nataka niwaambie hizi ni propaganda.
Hii hata sasa hivi hapa nikisalimia Kisukuma wapo wataitika. Hatujaumbwa na tabia ya kubaguana. Ukienda huko Usukumani maduka makubwa na majengo mazuri ni ya Mangi. Mangi anatoka wapi? Uchagani. Ukienda huko Usukumani watu wameoa Wachaga. Sasa tukianza kubaguana, huyu Masai, huyu Mang'ati, huyu Machame, hata nyinyi hapa hamtakaa.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa, naangalia Global TV Online.